Bana, kumekucha tena katika upande wa social media, kwa sababu always ni upande ambao mambo mengi huwa yanazidi kuendelea na vitu vinakuwaga vinatokea vipya kila siku, na update zote basi unakuwa unazipata kupitia hapa hapa Hot Data 24. Big news ambayo iko ina make headline hivi sasa ni kuhusiana na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri katika engo ya music, nikimzungumzia the one and only ambaye anaitwa Zuchu, ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music wa Bongo Flava na amekuwa akiwakilisha pia nchi katika muziki wake ambao anaufanya nje ya mipaka ya Tanzania. So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea hivi karibuni ambavyo vimeweza kusababisha pia ugomvi mkubwa sana baina ya wanafamilia ambao wako pale, nikizungumzia Wasafi Record Label, na mwisho wa siku yamekuja kuleta mtafaruku ambao ni mkubwa sana baina yao mpaka ikafika hatua basi mamake mzazi wa Diamond Platnumz kufika hatua ya kutamka maneno ambayo yakaonekana kwamba sio blessing kwa Zuchu, hasa katika career yake ya music, ambayo mwisho wa siku basi yameweza kuonekana pia yakileta baadhi ya madhara ambayo hayo pia yameweza kumshtua pia hata mamake na Diamond Platnumz, kwa sababu haku expect, ilikuwa ni kama hasira fulani hivi kwa wakati ule, lakini kwa sasa ameanza kuona kuna vitu ambavyo vimeanza kumtokea pia Zuchu ambavyo si vizuri kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo vitu ambavyo vimeanza kumtokea watu wameanza kureflect kuona kwamba ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameanza kuyazungumza ye mamake na Diamond Platnumz kutokana na ule ugomvi ambao uliweza kutokea hivi karibuni baada ya tu ya Zuchu kuweza kuexplain na kuelezea kwa watu kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa akipitia changamoto baadhi, haswa kwa familia ya Diamond Platnumz, kwamba kuna support ambayo amekuwa hapokei hasa kwenye career yake ya music. Kuna vitu fulani ambavyo amekuwa hafanyiwi katika career yake ya music ambavyo vinaweza vikaongezea kitu katika career yake, na mwisho wa siku akafika sehemu ambayo inakuwa ni bora zaidi, na haswa wengi walikuwa wanamvimbia sana, lakini pia wanamwekea mipaka ile au vikwazo kutokana na kwamba yuko na mahusiano na Diamond Platnumz. So hicho ni moja kati ya kitu ambacho baadhi ya wanafamilia walikuwa hawakubali, hawapendi. So katika kuongea kwake, moja kati ya mtu ambaye alimgusa kwamba ni mtu ambaye hasaidii, ana mchango mdogo sana kwake, basi ni mamake na Diamond Platnumz. So hichi ni swala ambalo lilimuibua pia mamake na Diamond na kuweza kumfanya pia aweze kukasirishwa kwa hayo maneno ambayo aliyasikia kutoka kwa Zuchu, na mwisho wa siku kuweza kutengeneza mazingira fulani hivi ambayo ye mwenyewe yakawa yamemkwaza na kuzungumza maneno ambayo yakaonekana kwamba si mazuri katika career ya Zuchu, na mwisho wa siku tumeanza kuona baadhi ya dalili ambazo kweli zinaonyesha kwamba kuna madhara makubwa ambayo anaenda kumtokea hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, tumemwona Zuchu akiwa na muonekano wa tofauti na vile ambavyo tulikuwa hatujazoea kuweza kumuona, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye ukiangalia hata sura yake iko katika namna ambayo ni nzuri, lakini hivi karibuni tumeanza kuona kuna baadhi ya madonda ambayo ameanza kumtokea, na haya madonda bwana yameweza kuonekana kama vile yameanza kuharibu ile shape ambayo yuko nayo usoni, na wengi wao wakaanza kuhisi sasa yale maneno ambayo alikuwa anazungumza mama Diamond Platnumz ambayo tukalikomenti, basi anakuwa kama laana, kwa sababu neno always lina nguvu sana, na ndio ambayo outcome yake inaanza kumtokea Zuchu. So ni vitu ambavyo kiukweli vimeanza kumuaffect mapema zaidi, kwa sababu hazijapita hata siku nyingi tangia ugomvi ule uweze kutokea pale na tokea ingie katika mgogoro kama huo. So hii ni result ambayo inaonekana kwamba kweli kuna changamoto kubwa sana ambayo inaendelea behind the scene, na mwisho wa siku imeanza kuibuka pia kwa Zuchu, kwa sababu imeanza kuleta madhara makubwa sana haswa katika mwili wake. Tumeanza kuona vitu ambavyo vinatokea basi si vitu vya kawaida zaidi. Tumeanza kuona kwamba ni namna gani hivi ameanza kubadilika, kuna madonda ambayo ameweza kumtokea haswa katika kipande cha uso hivi, ambayo hayo bana wengi wao wameweza kutrace back kuona kwamba kuna namna ambayo aliweza kumkosea bi mkubwa wake na Diamond Platnumz au mama yake na Diamond Platnumz. That's why akazungumza maneno ambayo yalionekana ni makali, na mwisho wa siku amebeba affection ambayo ni kubwa sana kwake na ameanza kumdhuru mapema zaidi, na hii huenda ikawa ni indicator pia mbaya sana haswa katika career ya Zuchu huku tunakoelekea, kwa sababu Vitu vingi alivyovizungumza mama Diamond Platnumz vimeonekana vimeanza kujimanifest taratibu, vikiwa vinatokea kwa Zuchu. So ni bora akachukua njia ambayo ni rahisi zaidi ya kwanza kwenda mapema zaidi ili kuweza kujaribu kuomba msamaha na kuweza kusolve baadhi ya vitu ili kuhakikisha kwamba anarudi katika ile hali yake ambayo alikuwepo nayo zamani, na mwisho wa siku isiweze kumuaffect kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hii kitu itaenda kumuaffect pia hata katika career yake ya music. I mean katika namna ya kuweza kushoot video, hatuweza kuwa comfortable kwa asilimia kubwa sana kutokana na vidonda au madonda ambayo yameendelea kumtokea na dalili mbaya ambazo zimeendelea kumtokea katika uso wake. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kinaenda kuaffect kwa asilimia kubwa sana katika career yake ya music. So ni vizuri akaweza kujishusha na kuweza kusogea miguuni kwa mama Diamond Platnumz, kwa sababu ndo chanzo kikubwa au sosi kubwa zaidi ambako ya hichi kitu kilikotokea, na mwisho wa siku aweze kuomba msamaha ili kuweza kusolve tatizo hili, na mwisho wa siku akaishi katika mazingira ambayo huenda yakarudi kwa bora zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video. E bwana, hii kitu bwana imeweza kumstaajabisha sana pia na kumpa hofu sana haswa Diamond Platnumz, kwa sababu hajazoea kuweza kumwona Zuchu akiwepo katika hali kama hile, na hichi kitu pia na yeye mwenyewe aliweza kukisanukia mapema kuweza kugundua kwamba moja kati ya reason kubwa ambayo imesababisha Zuchu kuingia katika namna hiyo na kupatwa madonda kama hayo basi ni kumletea dharau pia bi mkubwa wake ambaye ni mamake mzazi. So kitu ambacho kinafaa ni kumconvince Zuchu aweze kumwomba msamaha mamake mzazi ili huenda basi akapunguziwa adhabu ambayo imeweza kumtokea. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kimemshtusha sana Diamond Platnumz, lakini pia kwa sababu kilikuja katika namna ambayo hata mamake Diamond Platnumz naye alikuwa kama amesahau fulani hivi, pia kikampa hofu pia na mamake na Diamond Platnumz, kwa sababu hakutarajia wala kutegemea kwamba Zuchu anaweza kapitia nyakati kama hizi, ila yeye alizungumza kutokana na zile hasira ambazo alikuwa nazo, lakini baada ya muda mfupi aligundua kwamba bado ni kijana mdogo, na mwisho wa siku makosa pia tumeumbiwa binadamu, so lazima kukosea ili kuweza kujifunza, kwa sababu we learn from failures. So hichi ni kitu ambacho alikigundua baada ya mamake na Diamond Platnumz na kuhitaji kuweza kukisolve, kuweza kukitengenezea solution ambayo itakuwa ni bora zaidi, lakini kitu ambacho alikuwa anasubiria akiweza kutokea ni kuweza kumuona Zuchu kwanza amekuja kwake na kumwomba msamaha ili aweze kusolve baadhi ya vitu au zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea, ili mwisho wa siku aweze kurudi katika ule mstari ambao uko sawa, kutokana na kwamba na huu pia ni mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi unaotakiwa kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. So kutokea kwa vitu kama hivyo kwa Zuchu pia kukaa kunaonyesha kwamba huenda pia hata Mungu pia ameweza kukasirika kutokana na matendo ambayo alikuwa anayafanya way back. So inaonekana kama ni adhabu fulani ambayo anaipitia hivi sasa ya kuweza kutokwa na vitu kama vile, lakini solution kubwa sana ni kuweza kubaki tu na kuweza kumuomba Mungu rehema, lakini pia kuweza kurudi kwa mamake na Diamond Platnumz kuweza kuomba msamaha kwamba ni nini ambacho alikifanya kweli ni kosa kwa wakati ule, kwa hiyo anahitaji kuweza kusamehewa ili arudi katika hali yake ambayo ni ya kawaida, na mwisho wa siku aweze kuendelea katika kazi yake ambayo imeendelea kumfanya pia aendelee kujipatia mkate wa kila siku, lakini pia hata record label iendelee kufaidika, lakini pia mashabiki waendelee kufeed ule mziki ambao anautengeneza Zuchu kila siku. So hii ni kitu ambayo imeendelea kuhappen sana na kumake headline na kuwa na attention kubwa sana hasa kwa wanafamilia wa WCB, kwa sababu hao ndio wana engage sana na Zuchu several times, kwa wakiona vile ambavyo anakuwa anapitia zile changamoto always zinakuwa inawapa kitisho zaidi, kutokana pia na magonjwa ambayo amekuwa akiibuka pia hivi karibuni yamekuwa akitishia sana, na pia baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakiumwa baadhi ya magonjwa pia, na mwisho siku wanafariki hata kwenye stage wakiwa na perform. So ni hofu kubwa ambayo imeendelea kuwatanda. Tukimwangalia hata msanii kutoka South Africa ni Costa Titch ambaye alipatwa na umauti akiwa stejini na akiperform ngoma yake Big Flexa. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo inaendelea kuwatisha wengi kuweza kuona kwamba inakuwaje hii ambayo inatokea, kwa nini kitu kama hichi kinatokea. So kitu cha muhimu zaidi ni kuweza kujaribu kusolve katika njia kama hiyo ya kuwa na hekima kwa Zuchu, lakini pia kwa mama Diamond Platnumz pia kuweza kurahisisha moyo wake ili kuweza kupokea maombi ambayo atapewa na mke wake mwenza, naweza tukasema au mke wa mtoto wake katika namna kama hiyo. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.